Kwa majina anaitwa Hosea Lameck Kajala, mimi ni mchumi mkuu wa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini. Kama ulivyoelezwa na wataalamu waliotangulia, kazi kubwa ya taasisi yetu ni kuweza kufanya utafiti wa kujua nini kipo ardhini, ambacho msingi mkubwa ni kuweza kutambua madini yapo eneo gani. Sasa kwa kufata kauli au dira Mheshimiwa Waziri ambayo inasema madini ni maisha na utajiri, sasa ili mtu aweze kufanya biashara ya uwekezaji katika madini, kitu muhimu ni kuwa na taarifa sahihi za kile anachokifanya ili kuweza kuokoa mtaji wake. Maana ukiwekeza pasipokuwa na taarifa au ujuzi wa kufanya kile unachotaka kukifanya, utaishia kupoteza mtaji na kupata hasara. Lakini ukiwa na taarifa sahihi za nini unataka kufanya, uwekeze kwa namna gani, Taasisi ya Jiolojia na Madini ina wataalamu ambao wameonyesha namna mbalimbali za kuweza kutambua madini yalipo. Sasa kwa kutumia taarifa zetu unaweza kukupelekea wewe sasa kufanya uwekezaji wa maana ambao sio wa kubahatisha, bali unaenda kuchimba sehemu ambapo tayari una taarifa sahihi kwamba kama mimi nahitaji madini ya kopa yapo kwenye maeneo gani, nahitaji madini ya rubi ama vitu aina yote yako maeneo gani. Na huku tuko kwenye eneo la Namtumbo ambako tayari kuna mwekezaji anataka kufanya kazi ya uwekezaji kwa kiasi kikubwa. Sasa ili asipoteze mtaji wake, ameona ni bora kabisa aweze kutumia taasisi ya GST impe taarifa sahihi za namna ya kuweza kufanya uchimbaji wake wenye tija na aweze kuelekeza nguvu kwenye eneo lipi kutokana na namna miamba au madini ya husika yameweza kutawanyika. Kwa mwekezaji wote ili aweze kupata taarifa za kimadini, tunakaribisha na taasisi yetu ya jiolojia na utafiti wa madini ili aweze kuwekeza kwa ufanisi zaidi sana.